Wachambuzi wengi sasa hivi ni wanakunywa pombe, wakishakunywa pombe wanafanya vitu kwa mazoea. Lakini kwa mimi najua kwamba nikiuelezea na kunywa, lakini najua nikiuelezea mpira kwa engo gani watu watafurahia zaidi.
Unywe pombe. Habari gani mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, karibu sana. Tuyazungumze yale ambayo huwa unatamani kuyapata kupitia Kitenge TV. Mimi naitwa Diego. Miongoni mwa taarifa kubwa ambayo unaifahamu kwenye soka la Tanzania ni bingwa wa ligi kuu ya NBC ambaye tayari anafahamika ni Young Africans baada ya mchezo wa jana dhidi ya Mtibwa Sugar kutangaza ubingwa na inatimia idadi ya makombe 30 ya ligi kuu Tanzania bara tangu Yanga kuanza kucheza ligi kuu mpira wa Tanzania ulipoumbwa. Inafahamika hivyo. Miongoni mwa watu ambao walitabiri mapema kwamba Young Africans atakuwa bingwa wa ligi msimu huu ni Bilevo Ba, mtaalamu fundi manyumba kutoka Wasafi FM kwenye kipindi cha jana na leo. Nazungumza naye kwa kile ambacho anatamani kusikia. Bilevo Ba, kwanza kwema?
Bana, mimi niko vizuri sana, nashukuru Mwenyezi Mungu. Maisha yamekuwa vile ambavyo nataka, riski inaingia, usema alhamdulillah, Mungu ni mwema.
Sawa sawa.
Kiuhalisia mimi niliyochungulia game ya kwanza kabisa ya Young African.
Ulichungulia.
Yes, nikaona hawa jamaa wanamziki, na baadaye tuliyumba yumba kidogo na nini, lakini kiuhalisia nilikuwa nimeona kabisa kwamba Yanga anastahili kuchukua ubingwa mwaka huu. Nimebishana sana na wachambuzi walio wengi, wengi walitabiria mema zaidi Simba, wengine wakasema Azam watafanya vizuri. Kwenye kipindi chetu tumebishana sana na Oscar. Oscar alisema Yanga atamaliza nafasi ya 5. Mimi nikamwambia Simba atamaliza nafasi ya 3, Simba.
Huo ndio utabiri ambao watu wanazungumza sana.
Yes.
Ulisema Yanga nafasi ya kwanza, Azam nafasi ya pili, Simba ya tatu.
Yes. Ya pili Simba nafasi ya 3.
Uliona nini?
Mimi kwa sababu niliona namna ambavyo Simba wanacheza kwa kuchechemea. Maka ikafikia tu mpaka wanasema tutashinda kombe tukiwa hatuna furaha. Sijui nani msemaji wao anawapa moyo. Naona ushindi wa Simba hata kusurvive kuingia kwenye makundi, kuingia klabu bingwa Afrika. Unaona kabisa wamepita kwa draw, yani ni draw draw draw, mara angalieni sijui nyumbani na ugenini ndio wamepita. Nikaona hawa hamna kitu. Umeona bana, so nilitabiri kweli nikasema Yanga atakuwa wa kwanza, Azam wa pili, Simba wa tatu. Umeona bana, na Simba ilikuwa imebakia kidogo tu. Simba angemaliza nafasi ya 5. Yeah, yani ilikuwa imebakia kidogo, na nitakwambia hao Coastal Union ambao ndo wako nafasi ya 4, wako nafasi ya 4, walianza kucheza game za hovyo. Timu kama Mashujaa ambayo ilianza kwa kuwatandika watu kama imewazaa, na yenyewe ikaanza kuwa ya hovyo mpaka imeenda kwenye nafasi ya timu ambazo zinataka kushuka. Lakini timu zingejitahidi kidogo, kwa Simba ya msimu huu Simba ingeweza kumaliza nafasi ya 5. Yeah, lakini watu wengi walitamani kuona Simba inaingia nafasi ya pili ili iweze kushiriki kwenye Champions League kwa sababu ya uzoefu wa mashindano na vitu kama hivyo. Lakini acha tumuone Azam aende akaonyeshe uwekezaji. Yule mzee Bakhresa ni mtu wa kumuonea huruma sana. Anaweka hela nyingi sana, unaona kabisa timu inawekewa hela za kutosha, lakini watu je, wanajituma? Watu wanaendana na hela ambazo mzee amewekeza? So acheni tuone uwekezaji ukiwa unafanya kazi yake.
So far ligi bado haijaisha.
Yeah.
Simba anapambana kukaa nafasi ya pili.
Yeah.
Umuone Simba akilifanikiwa hilo?
Haiwezekani, haiwezekani. Kama amedraw na Kagera ambao ilikuwa ni mechi nyepesi kabisa kwake, inaonyesha wazi kabisa kwamba anajitahidi lakini vitu vimekataa, yani haiwezekani.
Vimegoma.
Yes, haiwezekani. Kwa watu mashabiki wa Simba wajiandae kisaikolojia kwamba wao watakuwa watashiriki kwenye kombe la shirikisho inaitwa lile la shirikisho.
Yes.
Waache watu ambao wamewekeza, watu ambao wameweka nguvu zao waende wakaiwakilishe nchi.
Okay.
Yeah.
Kuna siku moja kwenye kipindi kwa wazungumza kwamba sasa hivi unafuatilia mpira kiundani, lengo uje kuwa mchambuzi kama kina Oscar Oscar.
Yeah. Yes.
Unaona hawawezi kama ambavyo wewe unaweza.
No, mimi naamini kwamba nina uwezo mkubwa wa kufanya presentation, kuweza kupresent kitu, kuweza kukiongelea kitu, kukiwasilisha, kuwasilisha mada fulani. So ambacho nilikuwa nimekosa kwenye michezo, nimekosa details, nimekosa material ya kutosha. So kitendo cha this time kuwa nafuatilia kuhusiana na football, nafuatilia kuhusiana na mpira, nafuatilia kuhusiana na timu mbalimbali, kinanifanya nazidi kupata sasa kile ambacho kitu ambacho nilikuwa nimekosa kuwa mchambuzi.
Nilikuwa nimekosa material, nimekosa kujua vitu vya mpira. So this time nafuatilia, najua, nakuwa nafuatilia, najua ligi za ndani, najua ligi za nje. Baada ya miaka 3 nikikaa nikianza kuhadisia watu, kuelezea watu vitu, wao wachambuzi watakimbiana, kwa sababu wachambuzi wengi sasa hivi ni wanakunywa pombe, wakishakunywa pombe wanafanya vitu kwa mazoea. Lakini kwa mimi najua kwamba nikiuelezea na kunywa, lakini najua nikiuelezea mpira kwa engo gani watu watafurahia zaidi.
Unywe pombe? No, okay.
Umeelewa vizuri? Wengi wachambuzi ni walevi tu, unakuta washakunywa pombe anabishana kipombe pombe. Lakini sasa tutatofautisha kati ya pombe na mtu mwenye material.
Ni material.
Ukija kwangu njoo ukiweka mada mezani, uje na una data. Usije kwangu uje na details za kutosha.
Details.
Usije kwangu kimbugira mbugira. That is.
Kwa sasa hivi ukichukuliwa kwa Sport Arena pale vizuri unafanya.
Bado sijaiva, bado sijaiva. Nakusanya vitu bado, nakusanya vitu. Na kwa sababu na mimi na ubeti mpira, kwa na ufuatilia vizuri. Sababu na beti na ufuatilia. Na nanijua kwa kubeti.
Na afu nakumbuka jana nimeona clip umeshika takriban ile kwa haraka haraka kama milioni 100 ile 200.
Ile ni tumeshinda 200. Yes, tumeshinda kwenye Bakara tournament. Lakini mimi ni mwekezaji. Tulikuwa team, kwa tumegawana baadhi, nimewapa pia vijana ambao walinisaidia kazi na vitu kama hivyo.
Okay.
So it's a game.
Kwa mtu ambaye akufahamu anaweza kujua labda ile tangazo na nini, kumbe sio.
Sasa huyu anajua kama ni tangazo unamwacha, kwa sababu unajua kazi ya kubishana na kila mtu hutoweza.
Hutoweza.
Wewe umewaonyesha watu kama ni tangazo, wangeona una tag vitu matangazo ya hiyo kampuni na vitu kama hivyo. So kila mtu abakie anachokijua. Alafu ile ni hela kidogo kwa sababu moja tu. Sisi tuko katika huo mzunguko kila siku. Kwa hiyo ni rahisi sana hiyo hela hata kurudi.
Na
Kwa hiyo ndio maana tukichukuaga tunanunuaga magari na nini, unasikia Baba Levo Kamara kauza gari kafanyaje?
papo inaisha.
Ni maisha yanaendelea.
Hivi tunavyozungumza ipo tayari sheshe.
Sasa mimi sina vitu vingi vya kufanya.
Shukrani sana. Bwana huyo ni Bile Baba, mtaalamu fundi manyumba. Ametueleza kuhusu utabiri wake kupanga bingwa anayeshika nafasi ya kwanza Young Africans, Azam FC pamoja na Simba. Nafikiri utakuwa umeshafahamu kile ambacho alikuwa anakiona yeye na kwa nini alitabiri hivyo, pia na kuhusu ule mlungula ambao ulimuona ameushika kipindi fulani. Pesa sasa hivi na majina mengi sana, mchuzi, mlungula, fursu, mtee. Niongeze jina lingine shekhe, jina lingine gani? Mpepese, yani yote hiyo ni pesa inapewa majina hayo. Mimi naitwa Diego, picha nakupa Zuberi Sotman. Asante na kwaheri.